Ladies and gentlemen, mambo vipi? Tunajua uko fresh kinoma noma. E bwana, tuko Barbecue Nyama Choma 2019, tuko katika viwanja vya Sky Motel Bukoba, Kagera, Tanzania, na hii ni Syli Classic na itafuata piga story pia na wanangu kuhusiana na huo mchongo, kwa sababu anatuandalia burudani za hapa na pale kila inapokuwa mwisho wa wiki na vitu kama hizo. So tutaweza kuangalia show kubwa, show kali, kwa sababu hii kitu imesimamiwa na watu wazima ambao wanakwenda kwa jina la Barbecue Nyama Choma, na hawa wametuandalia burudani nyingi sana. So tutapiga story sana na wanangu, tutapita pita mtaani humu, tutazungumza nao kama tulivyowaambia, tuko Nyama Choma Bukoba hapa. Hii ni Barbecue kama ulivyoona mapicha picha, manyamanyama na nini, na hapa ndo tuko sehemu yenyewe ambayo inaandaa hivi vitu. Tuko na brother hapa ambaye sio jamaa kasomea hizi mambo, maana harufu iliyoko hapa ni balaa. Mzee wangu, mambo vipi mzee?
Shwari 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 shwari.
Pole na kazi mzee.
Tuko busy ile mbaya, ni issue ni babu kubwa, alafu issue tuko busy, watu wako yani wako busy sana kwa ajili ya kula. Kwa hiyo ndio maana kwa niko busy kwa ajili ya kuwalisha.
Vipi? Hii bwana, kuna utaalamu gani mnatumia hapa mzee wangu?
Yaani hii kitu watu tumeenda shule kwa ajili ya hii kitu. Hatubatishi. Tumeamua kufanya na tutafanya na tutaendelea kufanya. Na tarehe 27 kuna kitu kingine kinakuja. Yeah. Yeah.
Oa. Hii
Tunawachoma tofauti, kuna nyama ya foili, nyama ya kuchoma, kila kitu.
Oh yeah. Kwa hapa Bukoba kanda ya Ziwa nafikiri leo ni mara ya pili tokea ameanza. Hii kitu iko yani iko kwa mkoa au kuna inaenda Tanzania nzima?
Tumeanza, lakini tutafanya tour, tutafanya tour, tutafanya tour, tutawafikia wote mikoa yote tutakuja. Tutakuja na watusubiri na tutakuja.
Yeah. Eh bwana, tumepiga naye story. Shukrani.
Haya, asante sana.
Bwana kuita nani?
Wanaitwa Bogi.
Yeah. Bwana, tumepiga naye story na tutapiga pia story na mtu mwingine kuhusiana na huu mchongo. Umeona manyamanyama na vitu viko fresh kinoma noma. Na hapa tuko Barbecue Nyama Choma. Na hapa tuko na mtu ambaye ni mmoja kati ya members wa Barbecue. Hawa watu wanaandaa vitu vingi vingi, so inabidi tupige naye story kuhusiana na mchongo, atuambie Barbecue ni nini na vitu kama hivyo. Inakuwaje bro?
Salama kabisa, habari kabisa, fresh.
Kama kaa mambo yanaenda.
Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Bwana, wewe nafikiri ni member kati ya watu ambao wanahusika na Barbecue. Hivi Barbecue ni nini?
Actually kwanza naomba nijitambulishe. Mimi naitwa Edgar, ndio chef mkuu wa Barbecue Pit. Barbecue Pit ni umoja ambao umeamua kujianzisha na kufungua biashara yao ndogo ambayo inahusiana na choma choma za aina yote, kuanzia nyama, mbuzi, kuku, samaki pamoja na vingine vyovyote ambavyo vinachomeka. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha sana Barbecue Pit kwenye event zao. Hii ni event ya pili ya Barbecue Pit. Ya kwanza ilikuwa ni kule Rock Pub tarehe 30 na leo tuko hapa Sky Motel, na mnamo tarehe 27 tutakuwa tena pale Rock Pub. Kwa hiyo karibuni sana kwa ambao wamekosa hii waweze kufika inayofuata.
Bana, kwa watu ambao wao labda hawajawahi kufika hapa, ni vigezo gani wanazingatia ili waweze kufika na wao kujumuika?
Kila mmoja ana vigezo. Sisi tunachoangalia ni wale wote ambao wanapenda nyama wafike hapa waweze kukula. Na kuna wengine ambao hawapendi nyama, pia samaki ipo, unaweza kaja ukaipata vile vile. Kwa hiyo tunawalenga watu wote kwa kifupi. Sio tu hatuna vigezo maalum kwamba mtu afike au asifike, lakini watu tunaowalenga ni watu wote.
Kama bwana, mambo yamekaa yetu, yani mambo yamekaa fresh sana.
Kama da. Yani make some noise, make people just be free. Yani unavyoona mwanangu, meza imeape ni kinyama yani.
Wewe unapatikana hapa Bukoba?
Hamna, mimi niko Dodoma.
Uko Dodoma.
Ikulu.
Umekuja kwa ajili ya mwisho wa mwaka.
Yani hapa nimekuja kuhesabiwa yani mkoani, na hapa tunahesabiwa, tuko kwenye census, unajua haya kama kawaida yetu.
Kwa bibi au kwa bibi?
Ah, kwa bibi Loliondo taratibu kwa babu bwana.
Wanakuita nani?
Wanaita George Daniel Kashebo aka jina la kia lazima liwe katikati.
Eh bwana, tuko kwenye manyamanyama hapa Sky Bukoba. Kimehappen, mambo yako fresh kinoma na tunaona mna vibe, mmependeza, yani vibe iko juu. Vipi kuhusiana na mchongo, yani masuala ya nyama nyama haya na nini, makunyo kunyo na nini, unayaonaje?
Yaani blaza, kusema ukweli Sky naikubali. So leo, so jana, so kesho yani. Kama unavyoona manyama oa. Mulika kwanza kidogo aone yani. Manyama nyama kama hivyo watoto wazuri. Yani ndio Bukoba. Yani jipange kama hajaja mtu tuuze hata kiwanja tumtumie nauli aje Bukoba. Haki ya Mungu nakwambia yani. Yani Bukoba unavyoiona ndo kama hii.
Umetisha
Hajawahi kubadilika. Umeona? Na waya ndo kama sisi yani. Kokubanza si nani na nani, lakini ndo hivyo mwanangu.
sana sana. Kitu gani ambacho umekiona mcha tofauti siku hii ya leo?
Kusema ukweli, uongo zambi. Uongo zambi. Watoto wazuri, pombe, nini. Yani tumeenjoy, tumekutana na ndugu zetu, wengine hatuwajui, wengine Kampala, wengine Uganda. Kwa hiyo yani tuna hapi yani. Wengine Nairobi kama sisi anavyosema hapa yani tunaenjoy kuwa Bukoba.
Yaani Bukoba ni
Yani Bukoba.
Da, yani ananisaidia. Unajua nikiongea mengi nitaonekana mimi muongo. Lakini uongo nini? Uongo dhambi. Kwa hiyo yani nakubali yani bwana Bukoba amani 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 unavyojua.
Niko na mwanangu hapa, ni aje?
Yo, kama kawa babu.
Kama kaa.
Shwari, shwari, shwari.
Wanetu, sio mara yako ya kwanza kukuona kwenye channel yetu, lakini inawezekana leo kuna mtu mpya unaitwa
Kama kawaida naitwa Romy B, balozi wa R&B Tanzania. Yeah, that's it man.
Oh yeah, niko na Chumvi.
Chumvi the baddest.
Yeah.
Hey, man.
Hivi wakati unajiita Chumvi the Baddest, alafu before umeanza mziki baadaye ukakutana na Baddest 47, ilikukata hii?
Haiwezi kunikata.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi nimejiita Chumvi the baddest before hata yeye Baddest 47 sijamfahamu, unajua. Kwa hiyo hii haiwezi kunikata. Na majina yanafanana. Ni watu wangapi wanaitwa Simon hapa Tanzania?
Lakini hawafanyi mziki.
Hata kama wafanyi mziki lakini majina yanatokea kufanana kwa sababu baddest ni wengi. Lakini yeye ni Baddest 47, mimi ni Chumvi the baddest, yupo Tami the baddest, Mchama the best. Majina yanafanana.
Tuiache hiyo. Tuko hapa kwenye nyama choma, machoma choma na nini? Kuhusiana na wewe sasa, mchongo wa kuja kupiga show hapa na nini, ilikuwaje yani? Tupe kidogo siri yako, yani ilikuwaje? Ulipigiwa simu alafu stories zikawaje?
Hapa mimi nilipigiwa simu nikaongea nao. Tukayaongea ambayo tuliyaongea ili tuweze kufanya kazi. Kwa hiyo tulielewana, makubaliano yakawepo, ndo likatokea ili nifanye kazi.
Hebu nijisikilizia kwanza, afu niwaambie watu wangu wa Bukoba kitu fulani hivi. Bukoba yaitu ye yaituwo ebirugitu bijwizeyo amakune nigo gaituye shomire shomire nicho ichwe oruwaya n'orujunguye nibetugamburushwa iliche tule bitoke nefia enjoge zaitu nemfuma ebikwara n'ebigando kwikutabune kipanki maroka tunge bimeshi okatabune biimba obugari tukwenda shano muchele nipaka nueli orubisi n'omuramba nizo soda soda n'embige zaitu kashema tupeni mafumbo na rome kashenye rome kisindi kachuko kwema nyamu kasi membeni yaitu nyaka nyasi rome shasha kashaba. Ah, hivyo hivyo. Watoto wa Bukoba nataka tuenjoy. Tuweze kusikiliza vitu ambavyo viko humu ndani. T We Bukoba yaitu ye yaituwo yaitu ye ye Bukoba yaitu ye yaituwo yaitu ye ye Bukoba yaitu ye yaituwo yaitu ye ye Bukoba yaitu ye yaituwo yaitu Bukoba yaitu ye yaituwo ebirungi tubijwizeyo amakune nigo gaitu ye shomire shomire nicho ichwe oruwaye n'orujunguye nibe tugamburushwa iliche tule bitoke nefia enjogi zaitu nemfuma ebikora n'ebigando kwekutabune kipanki maroka tunge bimeshe okatabune biimba obugari tubwenda shano buchele nipaka nweri orubisi n'omuramba nizo sodasula n'embige zaitu icho babukoba tulisho bile twena omututi bitebe nikwalilo bunyasi banyamanga buchonyegera gwaitu mwije tucheke chetu Bukoba yaitu ye yaituwo yaitu ye ye Bukoba yaitu ye yaituwo yaitu Bukoba yaitu ye yaituwo yaitu Bukoba yaitu ye yaituwo yaitu ye ye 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 Bukoba yaitu ye yaituwo yaitu ye.
Bwana wewe mchongo imekuwaje na wewe? Yaani umepigiwa simu au ndo zile kuna show ngoja na mimi nisogee nilielie pale mlangoni, baada ya kulielia waniruhusu alafu nishike mic.
Unajua one of the things that mimi nakuwa na vi consider sana katika maisha yangu ya music is a process of branding myself. Unajua mimi naamini kwamba leo na kesho kutwa nasikia call inaingia kwenye simu yangu, nakuja kuuliza nini, wananiambia the issue of business, speaking of music business. Nakuwa na proud kwamba najua kwamba okay, kumbe Romy ana mchango wake fulani ambao watu wanatambua. End of the day tunakuja kuona kwamba ni bookings, na nikwambie sasa exclusive ni kwamba katika kipindi ambacho nimekosa kuwa in a rest mood, yani katika time fulani za kupumzika ni hiki, kwa sababu unaweza kukaa kidogo, Romy, we need you in a show, Romy, we need you in a show. So nakuwa na believe kwamba is one of the things that I do. Najua kwamba nikifanya kitu kizuri watu wana appreciate, wanasema yeah, we have somebody we can use in a show, you know what I'm saying? Bees.
Mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana. Mimi ni Sasa kuna kitu kimoja nataka nifanye, sawa? Aye. Nataka nijue sasa. Najua hapa tulipo. Aye. Na washabiki wangu wa Simba. Washabiki wangu wa Simba nawaona kwanza, si ndio? Sasa nataka ni prove kwa watu kwamba washabiki wa Simba tupo na tunajua kuimba, sawa eh? Si ndio? Basi tunaimba wote kuliko jana. Tuanze.
Bana, hold on, hold on, hold on, hold on. Bana, mimi naamini tarehe 4 tunaenda kumchapa Simba, au sio? Kama ni mtu wa Yanga, Yanga damu, au sio? Tuimbe tena hivi, au sio? Kuliko jana. Yanga damu, tunanyosha mkono mmoja hivi. Yanga damu hivi. Namua mnyama tarehe 4 au vipi? I said 1, 2, 3, let's go. Sing it.
Leo on the one and two niko na DJ Cavani all the way from Da. Niko na DJ User Rather DJ. Mimi naitwa Vi, alongside mimi yuko the best MC in Bukoba, wanamuita Joles. Lakini bado na wasanii wa ndugu zetu hapa Bukoba. What you're trying to do ndio maana tumeita Bukoba Nyama Choma Reunion. Tumeleta ndugu zetu wa hapa hapa Bukoba. So on the one and two sasa hivi namleta Sulemi, kijana wenu wa hapa nyumbani.
Chelsea.
Let's go Reno.
Jamani, habari za saizi kwanza. Salamu zangu za kwanza kwanza nawasalimia wadogo marhaba, wakubwa nawaamkia. Huu ni ujio, ukikugusa itikia, kama umenyimwa sikio una macho angalia. Tia mguu zame, tulia nkuseme, tulia nkubusu nkukisi nkunonki, au nkutekenye ukicheka nione mwanya. Underground kingi mapimbo wanahanya, mimi ni kama maji, cheki ninavyopenya. Sumu yangu kali, sijui kama utapona. Eti mziki mgumu, ili game ngumu, DJ chapa mimi nidondoshe sumu. Chikeda wasindwarase Chedasa Titi Chirasi Sule Mtambo Cheda Hey Eti makulata chonka wankwata iwe makulata chonka wambamba makulata chonka wankwata iwe makulata chonka wambamba makulata chonka wankwata iwe makulata chonka wambamba makulata chonka wankwata iwe makulata chonka wambamba. Kanitangaze bro, kanitangaze, kanitangaze kwamba mimi nalewa sana eti. Kanitangaze nasema kanitangaze, kanitangaze kwamba mimi nasizi sana eti. Kanitangaze nasema kanitangaze, kanitangaze kwamba mimi nalewa sana eti. Kanitangaze nasema kanitangaze, kanitangaze kwamba mimi nasizi. Kila ninapokunywa mnakuwa mnanidisi, wakati nikiwa ngine na nyemelea wanataka kunipia sio nimelewa, natumia pesa yangu. Sasa nashangaa nyewe mnaleta majungu, amjui riziki anaipanga ni Mungu. Nikiacha pia mnasema nimeshoa, hata kama nimeshoa kwani nishakuomba hela? Na ndio maana mimi nachukia masinichi. Kama una hela wao wananuna, wanasema sana pindi nakunywa kiroba, hata nakunywa kiroba kwani nishakupiga roba? Na ndio maana mimi najibusi na kiroba. Sasa kantangazo, ukishindwa ulale, au ukipita kwenu ni winde na mishale. Makofi kwenu jamani. Kanitangaze bro, kanitangaze, kanitangaze kwamba mimi nalewa sana eti. Kanitangaze nasema kanitangaze, kanitangaze kwamba mimi nasizi sana eti. Kanitangaze nasema kanitangaze, kanitangaze kwamba mimi nalewa sana eti. Kanitangaze nasema kanitangaze, kanitangaze kwamba mimi nasizi sana. Nakushukuru mama, ameniletea buku. Yaani haina noma, mimi mwenyewe natunuku. Kwanza sio cheki dada amekaa alafu ametulia, amekula nyama mwenyewe Ila ana noma, nyama imependeza au nyama ni nzuri au sio tamu? Nijibuni jamani nipate amu. Yani sio siri, bwego unapika vizuri na kesho maarufu takupeka kiburi. Hakuna noma, nadondoka kasi taki. Wengine wanasema sura umekuja fataki, nikasema pana leo mimi na amaki. Na mcheki dada anakunywa dompo, ila sio mnongo, umenipapo kidogo, poa sio poa.
Moja kati ya watu ambao hatukuonioni sana katika mitandao na unafanya makubwa sana ni wewe hapo. Labda kwa sababu leo watu ndo kwanza wanakuona nafikiri kwenye media na vitu kama hizo. Tutambulishe mzee.
Naitwa Crazy Beats ama unaweza ukaniita Cheesy, official producer au mwandaji wa mziki kutoka Banana Music.
Bwana, hapa tunazungumza na moja kati ya mtu ambaye ametoa hit song inafanya vizuri sana inaitwa Kaitaba na mangoma mengine mengi ambayo yanafanya vizuri. Wewe mchongo wa kuja hapa baba kwenye manyama choma umeutolea wapi na wewe umekuja kufanya nini labda?
Nyama choma, okay, kuja hapa in fact vitu kaa hivi entertainment ndio sehemu zangu huku ambako tunakutana na mambo kama ya live music, live performances, kwa sababu huku ndio tunapata maartist, huku ndio tunapata kujua maartist wetu waongeze sehemu gani, wapunguze sehemu gani, vitu kaa hivyo. Huku ndio tunapata weakness zao. Kwa hiyo mara nyingi mimi sehemu ambazo ukitaka kunipata ni sehemu ambazo unakuta music kaa hizi za live ama shows ambazo ni live performances such.
Mzee, tunakutana kwenye matukio makubwa makubwa.
Yeah man, kwa sababu ishakuwa sababu, kwa hata hiyo sababu pia.
Story inakuwaje mpaka tunakutana hivi?
Sometimes tunakuja kwa fun, lakini watu wengine pia tunakuwa kazini pia. Yeah man. Yeah.
Au umesema sikukudaka hapo?
Nasema sometimes tunakuja ku have fun, lakini pia muda huo tunakuwa tupo kazini vile vile.
Oh yeah. Kwa hiyo tuseme umekuja kupiga kazi sasa hivi.
Yeah, already know.
Oh yeah. Ulipigiwa simu labda kufika hapa baba kinywa machoma ama ilikuwa kuwaje? Kwa sababu Mori mwanetu na nini, wewe atumuombe mwanangu, jamaa tunamudu. Akapige tu hata soda na vitu kama hizo ama maji na nini.
Nikwambie kitu kimoja bro. This is Molly Passion. Molly Passion, yani kwanza kuna uzito pia. Mziki ni kazi bro. Kwa tunapokuja sehemu kama hii tunakuja kwenye kazi, tunakuja kufanya kazi. Hivyo. Kwa hiyo ni simu moja, inatoka siku tunasema simu moja. Oh, simu moja. Bana kuna kazi moja mitimizi mpaka nakuja kodi kama hivi nini nini, utajua kwamba mtu fulani tayari kwamba siwezi kuja kwenye show kwamba free kodi nini nini mazingira nini. Mtonyo ndo naongea, afu kabla mimi kuna manager anaitwa Syli Classic, kwa lazima umuone kwanza. Yeah, of course. Yeah, right now.
Basi sawa, all the best wanangu. Mimi nawatakia show njema na vitu kama hizo. Syli Classic inawapenda na inawakubali. Kwa hiyo tuendelee kuenjoy na kwa
Tunamkubali sana Syli Classic. Anatufikishia. We appreciate, yeah.
Shukrani sana.
He's very hard.
By the way niseme kitu kimoja kwa wakazi wa mkoani kwetu Kagera. Niseme Syli Classic TV ni sehemu ambayo imefanya wasanii wengi tujivunie na wajivunie pia kuwa na watu ambao wanasupport kwa entertainment, lakini pia na jamii kiujumla. Sometimes kuna matukio ya kijamii, ya kiburudani hivyo. Kwa nikuombe wewe mtu ambaye unatazama hapa, ifuatilie kila siku Syli Classic TV ya already know boy Passion right here, bebe bebe, watch out.
Sio fuatilia, in fact they have to subscribe. Ukifuatilia pia usisahau kusubscribe.
Usisahau kitu na kubofya kengele.
Basi sawa, mmemaliza. Mimi sina cha kuongea kuhusiana na hilo.
Nipigwa simu kubwa sana kutokea kati kutoka kwa CEO. Bwana Sugar, tunakuhitaji uje ufanye mambo.
Oh yeah. Okay, sawa. Sasa tuzungumzie kidogo mziki wako. Unaonekana ni kiasi gani umeanza kukua sasa hivi, na ndio maana unapata show show hizi za hapa na pale. Kunakuwa kuna malipo yoyote?
Ya malipo yanakuwepo, malipo yanakuwepo, maana wenyewe pia wanatambua mchango wetu kwamba tunahitaji kufanya mziki, tunahitaji kuendeleza, wanatupa moyo zaidi ili tuzidi pia kufika mbali yani. Ya.
Oh yeah. Inakuwaje hali?
Shwari mwanangu.
Kama kaa.
Sana sana.
Mjini kunasemaje mjini?
Kumenoga. Mjini kumenoga.
Naona bwana, sio muda mrefu umetoka hapa, alafu sio muda mrefu umerudi. Kwa nini?
Nimekuja kuna shughuli fulani hivi nimekuja kufanya.
Au mwisho wa mwaka.
Tunajua mwisho wa mwaka lazima kidogo uje upate baraka kwa wazazi.
Tukahesabiwe kidogo.
Yeah?
Tukahesabiwe kidogo.
Yeah.
Eh bwana, hapa tuko nyama choma. Michongo imekuwaje mpaka umefika hapa? Labda umekuja kupiga show au umekuja labda kuwa fan na wanao na nini?
Just sure, yeah.
Kwa unataka kuniambia sasa hivi mziki wako umekuwa kiasi kwamba ukiingia tu mjini show zinaita.
Sure, 100% yani. Yeah.
Vipi maisha ya ngoma yetu mpya sasa hivi?
Mazuri, watu wana view wengi, nimekutana na salamu nyingi kutoka kwa watu wananiambia tunaona na maombi mengi kwa watu kwamba nisiache nikazane, kwa sababu unajua ndo natafuta sasa hivi.
Labda kuna hatua yoyote ambayo imekusogeza kidogo?
Yeah, hatua ipo kubwa sana kwa sababu nimefanya hadi na wasanii wakubwa. Kama kina Mr Blue nimefanya nao. Yeah, na project na Nandy pia na Aslay. Yeah.
Ni moja kati ya watu ambao unaandika sana mziki wako na pale mjini, na naamini opportunity iko kubwa. Labda msanii yote mkubwa ambao umemwandikia ngoma na imetoka au bado haijatoka, utuibie siri sisi.
Kwa kweli mimi ni msema ukweli bado sijafanya kitu kama hicho, lakini kuna watu wana muziki wameshatafuta, nikamwambia nataka tufanye kitu, wakaniamini wakasema okay tutakusikiliza, sema muda tu unakuwa bado unabana, lakini muda si mrefu na kazi zitatoka ambazo nitakuwa nimeandikia wasanii. Yeah.
Moja kati ya watu ambao unaishi nao vizuri naamini ni Ika. Ika sasa hivi anatamba na ngoma yake safi ambayo inakwenda kwa jina la Kaitaba na anafanya vizuri sana. Labda chochote cha kumwambia hapa live live, anakuona hapa alafu yeye akitizama atasikia ulichomwambia.
Zidisha heshima alionayo. Yeah, ni mtu ambaye ananifuata ananiuliza bana bro, hapa nifanyeje, hapa nifanyeje? Bro naomba niwe nyuma yako, tunafanya hivi na harakati tunapambana pamoja. Kwa hiyo na ni mtu mwenye heshima sana. Unajua wasanii wa sasa hivi anapenda ile anakuja amevimba bwana iko hivi, lakini ni mtu mwenye heshima, ananifuata, tunapeana ushauri, tunasaidiana, kuna kazi na pia kuna kazi tumefanya naye, zipo nyingi tumefanya naye na nyingine kubwa zinakuja pia.
Sawa sawa. Oya mwanangu, tuko na Ali hapa.
Yeah.
Ali anafanya mziki wake mzuri sana.
Sana.
La Ali anafanya mziki mzuri na sasa hivi ametoa ngoma safi. Hivi labda kumesha kuwa na story yoyote ya kwamba akija kurudi lazima urudi naye mjini mkafanye kazi kule, muiache Bukoba kabisa?
Yaani unajua kati ya brothers na watu ambao naweza nikasema kwenye namba moja ya mziki wangu ni Ali. Watu sema hawajui kwa sababu sio mtu wa kujisema kwa watu kwamba kafanya nini. Kila nyimbo ninayofanya umesikia, lazima kuna nguvu yake ipo. Leo nakuwa mkweli sasa. Kila nyimbo ninayofanya lazima kuna nguvu yake ipo. Anambia no, hapa sio, hapa fanya hivi. Umeona? Tumefanya naye nyimbo moja Shuntama imeiti, tumefanya nyimbo nyingine ya harusi. Haijaiti kivile kwa sababu hatujai promo, but mimi na Ali nadhani kama kuhusu nyimbo project tufanya nyingi sana. Sana sana, yani that's why namuombea kila siku, anajua the way ananamrespect sana, ananiheshimu, ananisikiliza kwa muda. Nikimwambia bro, hebu hiki kitu nakiomba, au aninyime, ananipatia. So nadhani brother, yani kati ya brothers ambao yani anaweza kuwa ni namba moja katika mziki wangu.
Labda kuna korabo yoyote wewe na Sugar
Kwa sasa hivi au za nyuma.
kwa sasa hivi?
Usijaribu. Bonge moja la ngoma. Hatari. Unajua mimi sibahatishi.
Nakubali.
Bala langu sio la nchi hii babu.
Wazee, mimi itabidi niwatafute tena tuzungumze, kwa sababu hapa ni sehemu ambayo tumekuja kuzungumzia masuala ya show na bado tujaona kwenye stage. Labda kwenye stage kuna chochote ambacho tutakiona leo.
Yeah, yani show ni kali, show ni kali. Nitapanda na mwanangu wa Miwaya, The Killers, tuna present The Killers, tutafanya kitu kikubwa, nadhani mwenyewe utaona.
Hatuwezi sisi tupo juu, hauna mshiko tembea kwa mguu, vipingo nyeusi uchore tatu, life haisongi bila majungu, sini noma, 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 no, sini noma, yeah. Sini noma, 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 no, sini noma, yeah.
Usifanye mambo yako ili nikele, ukanacha niko waniteke, kitu ni sexy za Somali, kinitaka ninasimama dede, ngozi yako na chura Msomali, mikorogo ya nini mabebe, I like you move your body body, unanipandisha midadi dadi, nikuite mami unite daddy daddy, daddy oh, oh daddy oh.
Into your eyes, yeah, moyo mwili vinakupa gas, daliongeza mapozi, uzidisha mikogo unoge today, my melody, I wanna call you baby, ukivipu nitakupigia, when I call you baby, hakikisha unanipokea, my baby tukutane Kaitaba, my baby tukutane Kaitaba, my baby tukutane Kaitaba, my baby tukutane I wanna call you baby, ukinipo nitakupigia. When I call you baby, hakikisha unanipokea. I go call you baby. When I call you baby. Dance nyingi ziki zanika na wisi wisi. Madani, madani, unavyo baby girl upo so I wanna call you baby. Ukinipo nitakupigia. When I call you baby, hakikisha unanipokea. My baby tukutane Kaitaba. My baby tukutane Kaitaba. My baby tukutane Kaitaba. My baby tukutane Kaitaba. Oh Kaitaba. Kwenda watachata hey ipande mpaka kita mwendo wa marunde. My baby tukutane Kaitaba. My baby